Ishikane na maendeleo iende mbele.
Huku mazungumzo ya kuleta amani yakiendelea hapo kesho baina ya serikali na upinzani, mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nairobi Esther Passaris amewataka viongozi kuepuka kutoa cheche za maneno yatakayopandisha hamasa za wananchi. Akizungumza baada ya ibada ya Jumapili katika kanisa la APSA sehemu ya Cheko, eneo bunge la Kasarani, Passaris alisema kwamba kauli hizo zinaweza kufanya mazungumzo hayo yasifanikiwe. Aidha, ameongezea kusema kuwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga hana haja na salamu za handshake, ila cha muhimu ni nchi iwe na amani.
Pamoja nasi tuko na shukrani, maana naona. Am I right? Mama akiwa
Baba doesn't want a handshake. Baba wants us to sit together and agree on certain issues. And I think it's about time that we do sit together and show the goodwill that we'll have. I know with the heart that Baba has, we will be able to have this country come to focus and everything that we want for this country to go forward. So let us not, show the Kenyans that you as leaders are able to come together. Because if you are not able to come together as leaders, then the people will not be able to come together. And we don't need to divide the people. All right? And one of the things that is missing from the bipartisan list of things that need to be addressed is reparation. From 2007, many people have lost their lives. Many people have been raped and have children that are now over 10 years old. Human suffering was never compensated. So we need a billion shillings to be put aside for the reparation of the people who suffered post-election violence. So make sure that that is on the list.
Ukikumbuka hapo mbele kidogo kulikuwa na shida ya mgomo, shida ya watu kutofanya kazi, mali kuharibiwa. Lakini sasa vile tunavyoona ni wazi kwamba mambo itakuwa mzuri, na unajua panapo peace kuna amani. Ukiwa na amani, of course kuna development. So tunajua watafikiana, na hiyo ndio mapenzi yetu, mapenzi ya kila Mkenya waweze kuwafikiana.
Na kampuni ya Safari